Kwamba sote tunahakikisha ya kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya elimu, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa shuleni, wanapata nafasi sawa. Mtoto ya mama mboga na rais wanasawazishwa na elimu, na ndio sababu hiyo tunaweka umuhimu katika mambo yetu ya elimu as a first priority. Jambo la pili ambayo tumepanga kama serikali ni mambo ya kuzalisha chakula ya kutosha. Kenya hii imesumbuliwa kwa sababu miaka 5 iliyopita wakulima wengi hawakupata msaada wowote wa serikali kuzalisha chakula. Ndio mwaka ujao tulikuwa na pengo ya karibu magunia milioni 10 ya mahindi, ndio shida hii ya unga ikatufikia kama taifa la Kenya. Mwaka huu vile niliwaeleza, tumepanga vizuri, tumepunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 3,500. Natangaza tena nikiwa Isiolo, tutapunguza tena mwaka huu mpaka shilingi 2,500, ndio tuhakikisha kwamba wakulima wetu wote wanapata nafasi ya kutuzalishia chakula. Vile vile from next year pia tutawasaidia wakulima with affordable credit ya kuhakikisha kwamba wanazalisha chakula kwenye taifa letu la Kenya, ndio tuondoe kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, lazima tukuwe na mpango kamili. Chakula haiwezi kupungua bei, gharama ya maisha haiwezi kupungua ati kwa kufanya maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa. Hata uvae sufuria miaka ngapi, kabla hujaenda shambani kuzalisha chakula ni kazi bure. Kuna vile hata kwa dawa, hata kwa uganga, hata kwa uchawi, uvae sufuria sijui miaka ngapi, bei ya unga itashuka chini ati kwa sababu umeweka sufuria kwa kichwa? Si ni watu wanajidanganya? So mimi nawauliza watu wa Isiolo, hiyo mpango tumeweka to make sure that we assist our farmers to grow for us food so that we can eliminate the shame of hunger. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Vijana wa Isiolo muko? Vijana wa Isiolo muko? Mimi nataka niseme hivi, tuko na vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio mliona katika budget tuliweka mpango ya housing. Tunataka kutumia housing kupanga ajira milioni 1 ya hawa vijana. Mambo ya plumbing, carpentry, electrician, hiyo kazi yote tumepanga ndani pale. Jambo la pili, tumepanga kazi za hawa vijana kupitia agro processing, value addition, manufacturing. Ya tatu, tumepanga ajira ya hawa vijana kupitia digital jobs, na tumesema kila ward katika taifa letu la Kenya litakuwa na ICT hub, mahali hawa vijana tutawapangia ajira. Tuhakikisha kwamba vijana wetu wote wa Kenya wako na nafasi ya kutumia elimu walio nayo kujisaidia, kufanya kazi ili tuweze kutembea pamoja. Mambo ya kutumia vijana wa Kenya kufanya fujo, kutupa mawe, kuendesha maandamano, tunataka tukomeshe kwa kupanga ajira ya hawa vijana. Vile vile tumekubaliana sisi wote kama wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba lazima tujenge uchumi, tuhakikisha kwamba tunapanga biashara ya kila mwananchi. Katika kupanga biashara, hao wabunge wamefanya kazi mzuri, wameweka pesa ya kutosha katika mambo ya masoko. Tunapanga mama mboga afanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna taa, mahali kuna maji, mahali imejengwa vizuri. Ndio tumeweka mpango ya kujenga soko 400 katika taifa letu la Kenya kusaidia wafanyabiashara wetu, ndio tukuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Tumesema vile vile tutahakikisha kwamba kuna affordable credit kwa wafanyabiashara wetu. Watu wa Isiolo, katika ile Hustler Fund nilikuwa naona leo asubuhi mumekopa shilingi milioni 100 tayari, na watu 65,000 wamechukua hiyo pesa, lakini kuna wachache wenu bado wanahepa hepa hawajalipa. Nitakutana na nyinyi hapo mbele, si ndio? Mimi naona kuna watu hapa hawataki kuniangalia macho.
Eh? Lakini tutapanga vizuri. 70% ya watu wa Isiolo wamelipa. Pongezi sana watu wa Isiolo, nyinyi ni watu wangwana sana. Sasa nimewapangia tena, tuko sasa na awamu ya pili. Tunataka tuwapatie pesa 20,000, kati ya 20,000 na 100,200 ya kuendesha biashara. Bora muwe katika vikundi. Mimi nimesikia ya kwamba mnapanga harambee ya kina mama. Mimi nataka niwaambie hawa kina mama, wakati mnangojea harambee, mjipange kwa vikundi. Tayari niko na pesa ambaye mnaweza kuchukua 20,000, 100,000, bora mko katika kikundi, tutawapatia. Bora muwe na mpango. Nyinyi mtajipanga, lakini hiyo harambee pia tutakuja tuwasaidie kufanya. Nimemwambia gavana hapa akipata tarehe vizuri anieleze, nitawatumia shilingi milioni 3 muweze kuendelea na hiyo maneno. Lakini milioni 3 ni kidogo, kwa sababu ile nimewapangia katika ile vikundi ya Hustler Fund ni mabilioni. Nyinyi ndio kuchelewa, mnachelewa. Sio kama tunaelewana watu wa Isiolo? Mtakanyaga mbele, mtajikaza. Sasa nyinyi waheshimiwa, hasa MCAs, pangeni hawa kina mama tuwapatie pesa ya serikali waendeshe biashara, kwa sababu tayari hawa wafanyi biashara kina mama ni watu wa bidii na tuko na uwezo ya kuwasaidia. Vile vile tumekubaliana sisi wote tunatembea hii safari, hatutaki siasa ya chuki. Ndio mnaona sisi hata ingawaje tulichaguliwa katika vyama tofauti, leo tunasimama hapa kwa sababu nyinyi kama wananchi wa Kenya mliamua sisi wote, mkatupatia MCAs kwa vyama tofauti, mkatupatia governor, senator, wabunge wenu. Na mimi niliwaambia wakati tulikuja hapa ibada ya maombi ya kwamba mimi, deputy president wangu na sisi zote kama serikali tuko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote kwa manufaa ya wananchi wa hapa Isiolo. Tunaelewana jameni? Watu wa Isiolo tumekubaliana? Najua mumesema ya kwamba Losu hapa amesema kuna mtu fulani Josephine nani mtu fulani hajapata kazi namna hiyo namna hiyo, hiyo nitapanga. Lakini mbona hamsemi kazi ya wale wadogo? Nyinyi mnasema tu kazi ya viongozi, na wananchi siku gani watasema mambo yao? Ndio? Si, ama nyinyi wananchi wote mko na kazi? Muwe mnaongea pia ya wale. Ndio mnaona tu. Si ndio jameni? Tupange pia ya wale, kwa sababu wale pia ni wale sasa ndio wametushikilia. Kwa hivyo wewe Losu na bwana Lowassa na nani, nyinyi watu ya hapa, wakati mnangojea ya wadosi hapa kina Josephine na hao wengine, mnitafutie walimu wa degree kama 10 na walimu wale wengine 10. Kwanza hao watangulie, alafu kina Josephine atafuata. Si namna hiyo? Si mko na walimu hapa tayari? Si mmesikia tunaajiri walimu? Si tuanze na hawa meanwhile, wakati tunangojea hii ya wadosi. Si kazi ni kazi jameni? Si kazi ya wadosi ni kazi? Na kazi yenu huko chini si ni kazi? Tuendelee pamoja. Si mmesikia nyinyi wakubwa? Saa ile mnaomba kazi, mnaombea pia wale wako nyuma huko, na ndio wengi. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, bado tuko na shughuli ingine kule. Wananchi wa hapa Ngaremara, wananchi wa Isiolo, mimi nataka niwashukuru sana. Kuna wale wanataka kusukuma nchi yetu kwa mambo ya kupigana, mambo ya vita, maandamano ya kuharibu mali na biashara ya watu. Mimi nataka niwashukuru Wakenya wote. Wakenya wamesema kwa sauti moja na wameongea kwa vitendo vyao, wamesema hawataki vita, hawataki maandamano, hawataki fujo, hawataki kuharibu mali ama maisha ya wananchi ipotee. Wananchi wote wa Kenya tangu jana wamekataa mambo ya maandamano. Wakenya wanataka tujenge uchumi, tujenge Kenya, tuweke amani, ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. And that is why I want to commend the people of Kenya. Kenyans have spoken loudly and clearly that they do not want violence. They do not want chaos. They have no business with anarchy.
They have spoken clearly that this country is a democratic country. We are a peaceful nation. We cannot sabotage our motherland. We cannot destroy the only nation that we have. And that is why there is peace in our country. I want to commend our security officials for dealing with criminals firmly, but also professionally. They have done a good job making sure that we make sure that every citizen can enjoy their constitutionally provided rights. Na hivyo ndivyo tutaenda mbele kwa pamoja. Hatuwezi kukubali ya kwamba ati tunafanya uchaguzi, wale wameshindwa wanapanga maandamano ati kuwe na uchaguzi tena ya pili, ati kuamua tena. Uchaguzi ama uongozi utaamuliwa kwa uchaguzi na kura ya wananchi. Haiwezi kuamuliwa kwa vita ya maandamano. Ama mnataka tuamue uongozi kwa vita ya maandamano? Si tumesema tunaamua uongozi wa taifa letu kupigia kura zenu na baraka ya Mungu na kura za wananchi. That's how we are going to run the affairs of our nation. We must be firm, we must be clear that we cannot install leadership. We cannot do what our friends want us to do. That Kenya is going to be led and elections and leaders are going to be decided not by the power of the ballot, but by the fierceness of violence. That cannot be a democratic nation, and we will not go in that direction. So tutashirikiana pamoja na mimi nitakaa kidete kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele, kwa sababu mmenipatia kazi hiyo, si ndio? Nipeleke hii vile inaenda mbele, ama mnataka tuongee na hii watu ya maandamano kutusumbua na kutuletea kisirani? Mnasema tuendelee mbele, tuko pamoja? Watu wa Isiolo, hebu nione kwa mkono wala wanasema tuendelee mbele. Very good. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Leo nimekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya title deeds, bado nitaenda kule Meru na kesho tutaenda mahali ingine, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele kwa pamoja. So PS na waziri, hawa wadosi sasa wakuje hapa na title deeds ya hawa wananchi. Asanteni sana watu wa Isiolo, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Sasa na msitoke hapa bila title deeds zenu. Huyu waziri atakuwa hapa mpaka mtu ya mwisho apatiwe title deed yake, si ndio? Haya, tuanze hiyo kibarua.
Asante Mheshimiwa Rais. Basi moja kwa moja nitasoma majina ya wale ambao wanakuja kupokea hati miliki waje wakabidhiwe na Mheshimiwa Rais.